Tunaendaje bila ushahidi? Eh? Yaani tunaenda pale hatuna ushahidi wote mkononi.
Mkiambiwa mambo ya zamani haya yamepitwa na wakati, haya yamepitwa na wakati, tumegeuza kichwa kutembelea miguu ikawa juu.
Ni sawa, mimi nalifahamu hilo, lakini haipaswi mimi kukupa pole.
Inapaswa, na ndio maana nimeitikia asante, japo ni moja ya jukumu langu.
Huyu uliompata atakufaa na akafundwa akafundika.
Mimi nimekuja na wazo. Nitoke hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa yule binti.
Kwa sasa sina mahusiano mazuri kabisa na mume wangu.
Lakini niache. Nakupiga na sufuria wewe.
Oh, mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Umeyatimba leo, kazi unayo.
Yala mimi sitaki kuona mtu hapa. Mtoto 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 wa jicho. Kampelekea mama yako mzazi mtoto. Mwanangu karudi peke yake kama ulivyomchukua, kuna dadeki zako. Hakuna hata mtoto.
Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, makijacho. Oh, mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Yana changamoto za maisha zinanikumba na zinaniweka
Alo mama,
Yusan, mbona hupokei simu ya mkeo?
sikuwa na simu karibu.
Lakini unajua mkeo yuko kwenye hali gani?
Okay, mpe simu.
Habari mume wangu. Mume wangu. Unashindwa hata kunijulia hali kweli? Sawa, mi naendelea vizuri na mwanao,
Nishazungumza, sikuwa na simu karibu.
lakini mume wangu, toka asubuhi mpaka saizi usiku haukuwa na simu karibu kweli? Mbona unanifanyia hivyo mume wangu? Lakini.
Asa maswali, mimi siko polisi. Si umenielewa?
yana. Changamoto za maisha zinanikumba na zinaniweka mengi nilonayo yananifanya mimi nichoke dunia.
Karibu shoga yangu. Asante. Vipi, uko poa? Niko poa ndugu wangu, sijui wewe uko kwako. Shoga yangu, mimi niko poa kabisa. Lakini nimekuja hapa nilikuwa na shida na ushauri wako. Ushauri gani huo tena? Bi Yulia juzi aliniita. Aniambia kwamba anahitaji nielewe na mjukuu wake. Na hahitaji nimwangushe. Sasa mimi sijui kipi nifanye hapo. Na unajua kabisa naishi na Sefu. Na cha pili, hii ndoa pia naitaka. Na cha tatu, bibi yake ameniambia kwamba amewahi kuoa, lakini na mke wake hapo katika maelewano mazuri. Sasa mimi sijui kipi nifanye hapo. Mbona mtihani? Lakini kuhusu Sefu, ondoa shaka. Wewe nenda uonane naye na umwambie kuwa unaenda mjini kufanya kazi. Ila mtihani upo kwa huyo mke wake sasa. Ndio maana nimekuja uli unishauri rafiki yangu. Sasa nitawezaje kuishi naye hapa? Cha kushauri ndugu wangu wa faida, twende kwa mtaalamu. Hili ni jambo dogo kwake. Tutamfanya huyo kijana akuwaze wewe tu na sio mke wake. Hadija, itawezekana kweli? Sio tuende huko alafu ndio kwanza mambo yanaharibika. Mwisho wa siku nakosa vyote. Hilo niamini mimi ndugu yangu, litaenda vizuri. Sawa, nisubiri nakuja. Sawa.
Ndugu yangu, mbona leo unaonekana kama hauko sawa? Vipi jana ulifanikiwa kumpeleka shemeji hospitali?
Mimi shemeji yako wala sijampeleka hospitali. Shemeji yako amerudi nyumbani kwao. Yaani amerudi nyumbani kwao baada ya kunikuta mimi na mwanamke mjamzito Linda.
Imekuwaje?
Mimi nikajaribu kuzungumza naye, lakini wala kutaka kunisikiliza wala kunielewa. Nikamfuata mpaka nyumbani kwao. Mama yake yeye akanifukuza na panga.
Ase, hilo ni tatizo kubwa. Tena kubwa sana. Ila wakati mwingine matatizo mengine ukubwa unaoleta wewe. Mimi tokea mwanzo nilikwambia.
Hilo mimi nalitambua. Ila sema mimi natafuta njia sahihi ya kuiweka sawa jambo hili. Maana mimi wala sitaki.
Sasa hapo cha msingi ndugu yangu, fanya kitu kimoja. Nenda kwa shemeji, mchukue shemeji, ongozana naye moja kwa moja hadi kwa yule dada. Kisha nenda kamwambie ukweli kama yule dada hauko na mahusiano naye au wewe yule dada unampenda.
Mimi yule wala simpendi.
Sasa kipi kinakufanya mpaka una sita kuwa mkweli?
Mimi yule wala simpendi. Na wala mimi sipo kwenye mahusiano naye yule. Ila jambo hilo mimi nitalifanyia tu ufumbuzi. Maana si unajua wanawake hawapendani.
Wanawake hawapendani. Ila ndugu yangu, fanya hima ili jambo ulimalize. Ukilifumbia macho
Ili mimi nitalimaliza, wala wewe usiwe na wasiwasi. Lakini mambo la miguu mengi kweli yani katikati.
Hasa mimi hapo sina ushauri mwingine zaidi ya huo.
Basi sawa kama ni hiyo.
Basi sawa, wewe tuendelee na kazi.
Haya sawa, wewe endelea na kazi.
Haya.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho.
Mwanangu, kula hata kidogo. Mume wako nimeongea naye kasema atakupigia simu na wala hajakukasirikia.
Siwezi kula mama mpaka mume wangu anipigie simu.
Mwanangu, ina maana huniamini?
Halo mume wangu.
Umeshindaje?
Mimi nimeshinda salama, sijui wewe.
Hata mimi niko poa, sijui wewe.
Mume wangu nimekumisi wewe jamani.
Hata mimi ni muamisi sana. Hata sasa hivi ninavyozungumza simu haina chaji, muda wote nazima chaji. Wewe usijifanya kichaa. Sasa acha nikuonyeshe vichaa huwa anafanyaje. Nikuonyeshe watu tulologwa, afu atuloga amekufa. Utaelewa tu kipi namaanisha. Sasa mwenda wazimu hapo.
Si nimekuambia wewe.
Nimefurahi sana mama. Kanaambia mume wangu kanimisi. Aya, nipakulie chakula ni.
Oh. Kwa sasa hivi utakula chakula na utashiba eti?
Ndio.
Mungu wangu. Kaa hapo kwanza tuongee. Ulichokiongea jana mimi nimefurahi, niko pamoja na wewe kumpa siasa yule mkeo asijue yanayoendelea tunayoyafanya sisi.
Ila bibi, mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kulificha hili. Mimi naona tuliweke wazi ili afahamu tu kuwa mimi sasa hivi si wa kwake tena.
Mjukuu wangu, usitumie hasira. Manake ukitumia hasira hatutofanikisha. Kijua mama yako tu itakuwa si vizuri.
Sawa bibi, mimi naendelea kukaa kimya, lakini mimi sioni kama kuna sababu yoyote ile yeye asilifahamu hili. Na hata kama mama mwenyewe pia akajua ni sawa tu. Kwani kuna shida gani? Mama hii si shahidi ninayoyafanyiwa kule nyumbani. Mara kumi wewe huyaoni ungesema basi uwatetee, lakini anaonifanyia yule mwanamke angejua tu sawa tu. Ah. Mimi si ndo mwenye mneo wa mwanamke.
Vijana siku hizi nyie mkiambiwa mwelewe.
Kangira mbango, ae kangira mbango, awe kangira mbango, kangira mbango, ae kangira mbango, awe kangira mbango, ae kangira mbango, awe kangira mbango, we mama kangira mbango, awe kangira mbango, awe kangira mbango.
Ndiyo mama, karibu sana.
Asante mwenye mkuu.
Naam.
Mwenye mkuu, nimemleta rafiki yangu ana matatizo, nilikuwa naomba umsaidie.
Wacha kurukutante mantetere. Hadija, mara nyingi wewe ndio umekuwa mtu wa kuwaleta wenzako tu, wamekufanya kama kibaraka, si ndio?
Kwa kuwa unanisaidia ndio maana nawaleta.
Haya, karibu mama.
Asante mganga.
Naam.
Mganga, nilikuwa nina matatizo, naomba unisaidie.
Nimepata mchumba, lakini huyo mchumba ni mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba mganga awe ananisikiza mimi tu kile nitakachoongea na asimsikize mke wake kabisa.
Wacha kurukutanta mantetere. Binti, kwa nini umpende mwanaume wa mtu? Ina maana hakuna mwanaume mwingine?
Mama, uliongea na mume wangu, sijui atarudi lini.
Sikuamkii kwa sababu mpendi baba yangu.
Umemkumbuka vipi wakati wewe ndio umemkimbiza hapa? Umesikia? Mimi sikupendi wewe hadi mwanao simpendi.
Bibi, leo nahitaji nikusaidie kupika.
Hakuonekana wewe huyu ukamwona kama ngaweje. Unamwona wewe kama pungu. Hii damu.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha